Tupo kanisa. Kujenga familia, Tupo kanisa. Kujenga maadili, Tupo kanisa. Akina mama mpo? Akina mama tupo, tupo kanisa.
Jumamosi tarehe 26 Novemba 2022, Baba Mtakatifu Francisko alikutana na wajumbe wa Kurugenzi Kuu ya Kupambana na Uhalifu na akamshukuru mkuu wa polisi kwa maneno ya utangulizi wake. Alikuwa na furaha ya kukutana nao hasa siku moja baada ya Siku ya Kimataifa ya Kupinga Ukatili dhidi ya Wanawake inayohamasishwa na Umoja wa Mataifa kwa kila mwaka ifikapo tarehe 25 Novemba. Kauli mbiu ya mwaka huu ilikuwa ni wito wa kuungana katika mapambano ya kuondoa wanawake na watoto katika mitindo mbalimbali ya vurugu na ukatili ambao kwa bahati mbaya unabaki kuenea na unavuka mipaka kwa kulinganisha na muhimili wa kijamii. Kwa maana hiyo, Baba Mtakatifu Francisko amependa kuwashukuru sana, iwe kwa kazi ambayo wanapeleka mbele kwa bidii ya kitaalamu na kibinadamu, na iwe kwa sababu ya kuomba kukutana naye katika muktadha huo ni kuvuta hisia za kila mtu kwa hitaji la kuunganisha nguvu kwa lengo hilo la hadhi na ustaarabu. Baba Mtakatifu ameshukuru huduma wanayofanya kila siku katika jamii ya Italia. Kwa bahati mbaya, taarifa kila siku zinaonyesha vurugu na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na wao ni kituo cha marejeo cha kitaasisi kukabiliana na ukweli huu mchungu. Kuna wanawake wengi kati yao, na hii ni rasilimali kubwa, wanawake wanaosaidia wanawake wengine ambao wanaweza kuwaelewa vema, kuwasikiliza, kuwaunga mkono. Papa Francisko amefikiria jinsi wanavyohitajika wao kama wanawake ili kubeba ndani yao uzito wa hali wanazokutana nazo na ambazo zinawahusisha kwa kiwango cha kibinadamu. Amefikiria jinsi maandalizi ya kisaikolojia yanayolengwa ni ya thamani kwa kazi yao hiyo. Katika muktadha wa uwajibikaji wao kitaasisi, Papa Francisko amependa kugusa mantiki nyingine muhimu. Kwa bahati mbaya, amesema wanawake mara nyingi sio tu kwamba wanajikuta wakikabiliwa na hali fulani ya unyanyasaji, lakini pia kesi zinaporipotiwa hawapati haki au nyakati za haki zao ni ndefu sana zisizoweza kukomeshwa. Kwa maana hiyo, amewashukuru kwamba lazima wawe makini na kuboresha juu ya hilo. Serikali lazima ihakikishe kwamba kesi inasindikizwa katika kila hatua na kwamba mwathirika anaweza kupata haki haraka iwezekanavyo. Kama vile ni muhimu kwamba wanawake wanaookolewa waokolewe, yaani ni muhimu kuhakikisha wako salama kutokana na vitisho vya sasa. Papa amesema tunahitaji kuungana na kushirikiana kufanya mtandao, na si tu mtandao wa kujihami, lakini ni juu ya mtandao wote wa kuzuia. Hili ni jambo la kuamua kila wakati linapojaribu kuondoa janga la kijamii ambalo pia linahusishwa na mitazamo ya kiutamaduni, mawazo na chuki inayokita mizizi sana. Mahangaiko ambayo si ya kuumba kiukweli, mara nyingi yamekuwa mvutano wa siri ambao unaweza kutatuliwa mapema katika ngazi ya elimu. Kwa maana hiyo, Papa amethibitisha jinsi ambavyo elimu ni jambo kuu, na hapo familia haiwezi kuachwa peke yake. Ikiwa athari za mgogoro wa kiuchumi na kijamii zinaangukia familia katika sehemu kubwa na haziungwi mkono vya kutosha. Kwa hiyo hatuwezi kushangaa kwamba huko katika mazingira ya ndani ya kufungwa na matatizo mengine, mivutano fulani hulipuka. Hata hivyo, aina ya hali ya kiutamaduni inatofautiana na hatua ya elimu inayomweka mtu katikati na hadhi yake. Mtakatifu wa nyakati zetu ambaye Papa Francisko amemkumbuka akilini mwake ni Mtakatifu Josephine Bakhita. Yeye amewekwa kama msimamizi wa wanawake katika kazi ya kikanisa inayofanywa pamoja na waathirika wa biashara mbaya ya binadamu. Sista Josephine Bakhita alikumbana na ukatili mkubwa katika utoto na ujana wake. Alijikomboa kikamilifu kwa kuikubali Injili ya upendo wa Mungu na akawa shuhuda wa uwezo wake wa ukombozi na uponyaji. Lakini si yeye peke yake, kwani kuna wanawake wengi, wengine ni watakatifu wa mlango wa karibu ambao wameponywa kwa rehema na kwa huruma ya Kristo, na kwa maisha yao wanashuhudia kwamba hawapaswi kujiondoa wenyewe katika upendo huo, bali ni ukaribu, mshikamano wa akina dada na akina kaka ambao unaweza kuwaokoa kutoka katika utumwa. Na ndiyo maana Papa Francisko amesema wasichana na wavulana wa leo hii wanatoa shuhuda hizo katika shule, vikundi vya michezo, historia, vyama. Wawasilishe kila wakati historia za kweli za ukombozi na uponyaji, historia za wanawake ambao wametoka kwenye handaki, kwenye kiza la vurugu, na wanaweza kusaidia kufungua macho yao dhidi ya mitego hatari iliyofichwa nyuma ya mifano ya uongo na mafanikio.